Tumeanza vikao vya mikutano pamoja na semina kwa bandari ya Dar es Salaam. Ikumbukwe kuwa zoezi hili lilianzia Mtwara, tukazunguka Mwanza, Kigoma, Mbeya, Tanga na mwisho wa siku sasa tumerudi Dar es Salaam ambapo ndio kuna ngome kubwa ya Bandarini SACCOS. Kubwa zaidi ni kuwapa watu elimu ya kuhusu elimu ya fedha, lakini kuwaeleza kuhusu ushirika. Watu watambue tunapoongelea ushirika tunamaanisha nini. Tuwape misingi inayotuongoza, taratibu zinazotuongoza, lakini mwisho ni kurudisha feedback kwa wanachama juu ya chama chao, kiko wapi na malengo yake ni nini. Yale ambao waliyapitisha mwaka jana kwenye mkutano mkuu tunaendelea nayo kuyafanyia kazi, tumekwama wapi au tunaendeleaje. Tumeanza leo na wenzetu wa makao makuu, tunashukuru kwa mahudhurio, wamefika na watoa mada wetu wamejitahidi sana kuelezea kwa kina yale ambao wamepanga kuwafundisha watu wetu. Kwa hiyo basi nitumie fursa hii kuwaomba wale wote ambao tunakwenda kuzunguka kwenye maeneo yao wahakikishe wanahudhuria bila kukosa, tena kwa wakati. Inapofika sehemu unaambiwa uje saa 4, naomba ufike saa 4. Uje saa 7, naomba ufike saa 7, kwa sababu tuna mambo mazuri ya kukuambia juu ya chama chako. Lakini pia kwa wale ambao bado hawajajiunga, hii iwe fursa ya kujiunga katika kitu ambacho karibia viongozi wote wa mamlaka ya usimamizi wa bandari ni wanachama wetu. Tukianza na kuli namba 1, kaka yetu Eric Hamisi ni mwanachama wa Bandarini SACCOS, lakini pia ni watu ambao wanatupia jicho kwa ukaribu kuangalia chama kinakwenda sawasawa, na wale ambao ni wanachama tumekuja na jambo mwaka huu kuwahimiza wamalize hisa zao za lazima za shilingi 500,000, lakini kama haitoshi pia kupandisha akiba zao.
Semina ilikuwa ni nzuri, tumepata elimu nzuri juu ya chama chetu. Ni chama ambacho kina uwazi na tumeridhika kabisa na semina, na ni chama ambacho kimeweka uhuru wa kila kinachofanyika ndani ya chama, na tumepata semina ya namna ya kutumia fedha na namna ya kufanya mikakati na fedha ili utakapokopa au utakapoamua kuchukua hela zako ujue unafanya nini. Kwa kweli ninashukuru sana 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 uongozi, ninaomba waendelee kutuelimisha ili tupate kutumia hela zetu ipasavyo, na hata mtu akichukua mkopo aitumie ipasavyo.